Wewe uliye Hosana, Hosana, ni Mungu mtoshelevu. Tunapoleta shida kwako wewe Mungu tunakuabudu. Hosana, ndiwe Mungu wetu. Imba Hosana. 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 Mwenye haki. Maji wetu. Hosana. Umetushindia Bwana na kuabudu. Mungu tunakuinua.
Bwana, asante kwa ukuu wako, asante kwa nguvu zako. Pokea sifa, mfalme uliye hai. Wewe ndiye Mungu sana uishie milele, mwenye nguvu zote, kabla ya misingi kuumbwa, wewe ni wa milele yote, ijayo na iliyopita. Wewe ni Mungu juu ya yote, wewe ni Mungu wezaye yote, wewe ni Mungu usiyegeuka wala kubadilika. Uweza ni wako. Wewe Mungu ni muumbaji, wewe Mungu ni muweza, wewe Mungu ni mtenda maajabu, wewe Mungu mtenda miujiza, wewe Mungu ponyaye, wewe Mungu uonaye, wewe Mungu saidiaye, wewe Mungu uishie milele, mwenye kutazama na kugeuza mkeka, tunakutukuza Bwana.
Jambo lisilowezekana yatimiza, anayo matendo yadhihirika kwa ukubwa sifa zake. Ndiye wa kwanza na wa mwisho, anatawala yeye milele na milele. Nikiwa kwake niko salama, sina hofu, maana nimezungukwa na ukuta wake Baba.
Anayebadilisha. Namwamini, namwamini Mungu wangu, namwamini, namwamini Mungu wangu, nijapopita katika bonde la mauti, bado na imani naye Mungu wangu.
Mwamini tu Yesu.
Namwamini, namwamini Mungu wangu, namwamini, namwamini Mungu wangu, nijapopita katika bonde la mauti, bado na imani naye Mungu wangu atanifikisha salama.
Mwamini tu Yesu, hawezi kukuacha. Katika safari ulionatembea naye atakufikisha salama.
Namwamini, namwamini Mungu wangu, namwamini, namwamini Mungu wangu, nijapopita katika bonde la mauti, bado na imani naye Mungu wangu.
Namwamini Baba, japopita mengi bado
Namwamini,
namwamini Yesu, namwamini Baba, namwamini Yesu, nijapopita mengi
namwamini Mungu wangu, namwamini, namwamini Mungu wangu, nijapopita katika bonde la mauti, bado na imani naye Mungu wangu atanifikisha salama.
bado na imani naye Aliyeianzisha safari yeye ndiye atakayemaliza.
Watembea, viziwi wasikia, wagonjwa wanapona,
Kila pando la yule mwovu ibilisi lililopandwa kwenye afya yake halina nafasi katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, gusa afya yake, gusa afya yake ya kiroho, gusa moyo wake, gusa moyo wake. Anayewaza mabaya, anayewaza mabaya moyoni mwake, Bwana msaidie. Yule ambaye Bwana anahitaji kuponywa kitabia, ponya moyo wake, ponya Bwana. Aliyewekwa kuwa mtumwa, fungua moyo wake, fungua afya yake. Yesu shetani, kwa jina la Yesu, toka, achia afya ya watu hawa, toka, achia ufahamu wake, toka, achia moyo wake, toka, achia kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya majini, kila nguvu ya pepo, kila roho za kuzimu, mifumo wake, afya yake, watoto wake, ponya nyumba yake, ponya.
Chetu cha kila siku. Neno la Bwana ni dira yetu ya kila siku. Neno la Bwana ni msaada wetu wa kila siku. Mtoto akizaliwa asipokula anapata shida. Unapohudhuria mafundisho unakula chakula cha kiroho, unashiba kiroho na unajengwa kiroho, unaimarishwa kiroho, una survive kiroho, kwa sababu neno la Bwana ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu, kwa mujibu wa Zaburi ya 119 mstari wa 105. Hivyo unahitaji sana kuhudhuria mafundisho, unahitajiwa sana kula chakula ya kutosha, kwa sababu watu wasiokuwa na neno ni vyepesi kulaghaiwa, vyepesi kupotoshwa, vyepesi kutekwa na upepo wa manabii wa siku za mwisho. Andika, baraka za Mungu ni silaha kubwa ya Mkristo. Baraka za Mungu ni silaha kubwa ya Mkristo. Baraka ya Mungu ni silaha kubwa ya Mkristo. Nikisema baraka ya Mungu ni silaha kubwa ya Mkristo, lakini kiwa vice versa yake, maana yake ukikosa baraka hauna silaha ya kukusaidia. Silaha inamsaidia mtu, inahusisha usalama wake. Kwa hiyo kukiwa na usalama, maana yake kuna silaha za kutosha zenye kuleta usalama. Chakula nacho huwa ni silaha, lakini hata zile silaha wanazoshika akina kamanda hapa nazo ni silaha, lakini zote kwa lengo la usalama. Hata wizara ya afya nayo ni wizara ya usalama. Hata wizara ya Aweso ya maji na yenyewe ni kwa ajili ya usalama, kwa sababu kukiwa na maji kuna usalama. Haleluya! Hata ile ya afya nayo ni usalama. Kwa vyote vile wizara karibia zote, hata umeme sina, vyote vinahakikisha tu usalama. Haleluya! Baraka za Mungu ni silaha kubwa ya Mkristo. Nini maana ya baraka? Baraka ni nguvu ya Mungu iletayo mafanikio. Baraka ni nguvu ya Mungu iletayo mafanikio. Lakini tafsiri nyingine ya baraka ni uwepo wa Mungu au utukufu wa Mungu juu ya mtu au juu ya vitu. Tukisema mtu huyu amebarikiwa, kuna uwepo wa Mungu ama utukufu wa Mungu juu yake. Tukisema kitu hiki kimebarikiwa, basi kuna uwepo wa Mungu na kuna nguvu ya Mungu juu ya hicho kitu. Lakini tunaposema baraka tunamaanisha ni mafuta ya Mungu juu ya mtu. Mafuta ya Mungu juu ya mtu. Kwa mujibu wa Biblia inazungumza Zaburi ya 113, 133 Zaburi na mstari ule wa tatu. Lakini ukianza na wa kwanza anasema tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Lakini ule wa tatu ndio anakuja kukuambia kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele. Tunaposemea baraka za Bwana tunamaanisha uwepo ama mafuta ya Mungu. Zaburi inasema 23 mstari wa 5 na wa 6 kwamba umenipaka, sehemu ya maneno hayo, umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Yaani umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika, wema na fadhili zitanifuata. Wema na fadhili ni baraka za Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ikiwa hivyo, maana yake mtu aliyebarikiwa kuna uwepo wa Mungu juu yake, kuna mafuta ya Mungu juu yake, kuna nguvu ya Mungu juu yake. Lakini tafsiri nyingine ya baraka ni mkono wa Mungu juu ya mtu. Ni mkono wa Mungu juu ya mtu. Mkono wa Mungu ukiwa juu ya mtu umemwatamia, basi zile ni baraka. Maada mtu mkono wa Bwana uko juu yake, umebarikiwa. Yoshua sura ya 4 mstari wa 24 na ile Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana. Kitabu cha Joshua 4:24 na ile Nyakati wa kwanza 4:10.
Soma aliyefika kitabu mojawapo hapo. Kama Biblia yako haina, wacha mimi nisome ya kwangu. Watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu milele. Watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu. Mkono wenye uwezo wa kufanya nini? Mkono wenye uwezo wa kubariki, mkono wenye uwezo wa kuinua, mkono wenye uwezo wa kutetea, mkono wenye uwezo wa kuponya, mkono wenye uwezo wa kufanikisha. Maana tunasema tunapewa nguvu ya kupata utajiri kwa mkono wa Bwana. Mungu akikushika mkono ama Mungu akikugusa, unafanikiwa katika hilo jambo. Kama mkono wa Bwana uko pamoja na wewe kwenye kazi zako, utaona Bwana anakutendea nawe, utaona baraka za Bwana. Kama Bwana yupo pamoja, mkono wa Bwana upo katikati, amekunyoshia kidole chake kwenye familia yako, kuna ustawi hakika utatokea. Kama mkono wa Bwana umegusa mtoto, atakuwa na akili njema darasani. Kama mkono wa Bwana umegusa shughuli yoyote, biashara yoyote, utaona kuna mafanikio pale. Haleluya. Nyakati sura ile ya 4 mstari wa 10. Mtu mmoja akamlingana Bwana. Alipomlingana Mungu akawa amehitaji vitu hivi, lakini hasa mkono wa Bwana uwe juu yake. Sura ya 4 mstari wa 10. Akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Hayo aliyoyaomba. Mkono wako ukawa pamoja nami. Amesema Bwana ukinibarikia, lao kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Maana yake ni kupanua mipaka yangu, kupanua, kuniongezea hozi, kunizidishia hozi. Hozi ni mipaka, kupanua wigo. Ungenibarikia kweli kweli na kupanua hozi yangu, kupanua mipaka yangu, kunitanua, kunizidisha, kuniongeza. Na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Unapaswa kufahamu baraka ni silaha kubwa mno ya Mkristo. Kama baraka ya Mungu iko juu ya mtu, mtu anaweza akaitwa mbarikiwa kwa sababu tu ya baraka za Bwana ziko juu yake. Kuna watu wamebeba baraka na kuna watu wamebeba laana. Laana ni silaha inayomsaidia shetani kuyamaliza maisha ya mtu, kuharibu kila kitu, kuvuruga kila kitu. Lakini baraka ni silaha ya Mkristo, inamfanya kuinuka, kwenda. Haleluya. Silaha ni nini? Silaha ni kifaa cha usalama, lakini hakiishi tu kwenye usalama, kwa ajili pia ya ustawi, kwa sababu wanaolindwa, wanaokuwa kwenye usalama wanaweza kustawi, maana wanalindwa, maana kuna usalama wa kutosha. Huwezi kwenda kuwekeza kwenye eneo ambalo halina usalama, maana yake hakuna maendeleo ikiwa hakuna usalama. Kwa hiyo tunaposema baraka za Mungu ni msingi, tunamaanisha baraka za Bwana ni silaha ya kutuweka mahali salama, lakini pia ni kifaa kitakachotufanya tuwe salama na kutuweka katika uzima. Lakini nguvu ya usalama na ustawi iko kwenye silaha. Nguvu ya utetezi, nguvu ya ushindi na nguvu ya umiliki ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea silaha tunamaanisha ile nguvu ya usalama na ustawi, lakini ni nguvu ya utetezi na ushindi, lakini pia ni nguvu ya umiliki. Kwa mujibu wa Biblia, Luka 11:21 hadi 22, mtu mwenye nguvu alijifunga silaha zake, alindapo nyumba yake vitu vyake vi salama.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye ajapo amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawa mateka yake. Yaani unamiliki mahali, alafu anakuja mwenye silaha kubwa kuliko za kwako, akunyang'anya silaha zako zote ulizokuwa ukizitegemea, na kisha anateka miliki zako. Kwa hiyo hawezi kumiliki, hawezi kufanikiwa, hawezi kuendelea kunawiri ikiwa hakuna usalama. Bwana Yesu asifiwe. Ama awezaje mtu kuvitwaa vitu vya mtu mwenye nguvu asipomzidi nguvu kwanza? Kwa hiyo silaha ni nguvu ya Mkristo, inamwezesha kushinda upinzani, inamwezesha kufanikiwa katika mambo yake. Baraka ya Mungu ni silaha inayokuhakikishia usalama, lakini pia inakusababishia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kufanikiwa ikiwa hakuna msingi unaokufanya kubarikiwa. Kwa tunaposema baraka za Mungu, baraka ya Mungu ni msingi wa mafanikio yote. Baraka ya Mungu ni msingi wa mafanikio yote kabisa, kwa sababu ni silaha inayoweza kumfanikisha mtu kufanikiwa. Kwenye Biblia inasema Mungu ameweka laana na ameweka baraka. Sasa laana ni pale watu wasipotii na kufanya anayoagiza Bwana, lakini baraka ni pale watu wanapotii na kufanya yale Mungu anayoagiza. Kitabu cha Torati 7 mstari ule wa 12 hadi wa 15. Kumbukumbu la Torati sura 12 mstari ule wa 12 hadi 15. 12, Biblia inasema, na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema alilowapia baba zako, naye atakupenda na kukukaribia na kukubarikia na kukuongeza. Tena atakubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mme wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu na wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukia. Ukibarikiwa, ile baraka ndiyo itakayoleta mafanikio katika kila nyanja. Ndio maana nimesema baraka ni mkono wa Bwana juu ya kitu. Mkono wa Bwana ukiwa juu ya kila kitu, kinakuwa katika hali ya usalama. Lakini pia ni nguvu ya Mungu iletayo mafanikio. Utukufu wa Mungu ukiwa juu ya mtu au ukiwa juu ya kitu, kile kitu kinakuwa salama, kinakuwa katika hali ya kuweza kuongezeka, kustawi. Maana yake kwa lugha nyingine ni uhai tayari ulioko mahali pale. Wakati Bwana anawaambia wana wa Israeli wachague laana au baraka, wachague uzima au mauti, alikuwa anaonesha umuhimu kwamba baraka ni msingi wa uzima na mafanikio na uhai katika kila jambo, ni baraka ya Bwana. Lakini laana ni msingi wa uharibifu wa kila jambo. Kama mtu amejengwa juu ya laana, basi kila kitu chake hakiko katika hali ya usalama. Kwa mujibu wa Torati 30 mstari wa 10, kitabu cha Torati sura ya 30, utaona jinsi ambavyo ukiwa chini ya uvuli wa baraka za Bwana unakuwa uko salama. Mstari ule wa 10, ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo ni mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni Ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvushia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Amesema uzima na mema, akaweka koma na akaweka mkato, alafu na mauti na mabaya nacho ni kitu kinajitegemea. Mstari wa 15 huu. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Hivyo ni vitu viwili. Uzima na mema ni baraka, mauti na mabaya ni laana. Kwa hiyo nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, uwe na uzao, wewe na uzao wako. Chagua uzima uwe hai wewe na uzao wako. Chagua baraka ili uweze kustawi. Kuna watu wanaweza wakajikuta wanafikiri wamechagua chaguo sahihi, kumbe wameangukia pabaya. Matokeo ya laana huwa yako wazi na matokeo ya baraka yako dhahiri. Kwa hiyo tunapoongelea swala la baraka, yako karibu mno. Ukiponyoka kwenye baraka utaingia kwenye laana. Ukiponyoka mikononi mwa laana utajikuta uko kwenye baraka za Bwana. Ni swala la kuwa makini sana unapomtafuta Mungu akubarikie, kwa sababu wengine walijikuta wameingia kwenye laana pasipo kufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapojifunza baraka kuwa ni msingi, lazima tuguse laana, kwamba laana ni msingi wa uharibifu, ni msingi unaleta mabaya, ni msingi unaleta mauti, ni msingi unaleta udumaifu na maporomoko, hauleti mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa basi, kifaa cha uharibifu duniani katika nyanja zote ni laana. Laana ni silaha inayozuru maisha ya watu, lakini baraka ni silaha inayoleta mafanikio kwa watu. Aliyebarikiwa anafanikiwa na kustawi, aliyelaaniwa anaharibikiwa na kubaki kwenye kujuta na kutaabika na kusumbuka. Hakuna amani kwake aliye katika laana. Yuko kwenye mifungo, yuko kwenye utumwa, yuko kwenye mateso. Hiyo ni laana. Na matendo ya laana, utamkuta mtu anatembea katika dhambi, maisha yake yote ni kutembea kwenye dhambi. Hiyo ni laana. Usifikiri mtu anayeua mtu atakuwa yuko kwenye baraka. Usifikiri mtu anayefanya uhalifu, umwagaji wa damu na matukio yasiyofaa yuko kwenye msingi wa baraka. Usifikiri yule mtu ambaye anataabisha wengine na kutesa wengine kwamba yuko kwenye msingi wa baraka. Yuko kwenye laana. Ni muhimu sana ujue kwamba laana haiwezi kumwacha mtu salama, na kazi ya laana ni kutafuna mema yote yanapotokea. Kwa hiyo aliyelaaniwa, ambaye laana ndiyo imembeba, kila jema kwake litapukutishwa. Utaona hata kama angepokea kitu kizuri au angepata mafanikio mazuri, kwa watu wangeweza kufikiri huyu jamaa sasa hivi sasa Angefanya malengo, angejenga, angefanya. Lakini huyu mtu amelaaniwa, atajenga saa ngapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Aliyelaaniwa atalima, atakula mwingine, atajenga, atakaa mwingine. Aliyebarikiwa atalima na kula matunda ya kazi ya mikono yake, hatojitabisha kwa kazi bure. Isaya ya 65 ule mstari wa 20 mpaka 25. Mtu aliyebarikiwa na aliyelaaniwa kuna tofauti ziko pale. Aliyebarikiwa hawezi kujitabisha kwa kazi bure. Hawezi akalima akala mwingine, hawezi akapanda mbegu akavuna mwingine matunda akala yeye. Lakini aliyelaaniwa ni swala la kawaida kufanya kazi ya nguvu kubwa halafu usipate manufaa yoyote. Wale wengine unaishia kudhulumiwa ama vinaishia kwenye hamna. Yule anayefikiri kwamba nimeila hela yangu kwa anasa, kwamba nimezishiriki mwenyewe, hapa ameshiriki shetani tu. Bwana asifiwe sana. Kwamba nilipopata fedha Mungu alinibariki, nikaenda nikaweka heshima baa, tukaipiga siku moja milioni 3. Eti umeila wewe, umeila mwenyewe, kwa sababu imeliwa na watu wengi, imeliwa na ufalme wa adui. Umechumia dunia, umechumia tamaa ya ulevi ambayo muhasisi wake shetani yuko nyuma ya hiyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu hujaingia kwenye mfumo wa baraka, uko kwenye laana. Hata kama angepata mafanikio, hata kama angelipa ujira kiasi gani, hata kama angelipa mshahara kiasi gani, kama mtu yuko chini ya laana, hata asiyekuwa na mshahara, maadamu yuko kwenye msingi wa baraka, anamzidi maisha, anaiona hela yake. Hata kama amepika ugali na dagaa, ameiona hela yake. Lakini huyu ambaye yuko kwenye msingi wa laana hamna chochote, ni kujitabisha kwa kazi bure, maana amelaaniwa. Unaweza ukajiuliza, huyu jamaa mbona anafanya kazi kwa nguvu kubwa sana, mbona hakuna mafanikio? Halewi, sio kahaba. Inawezekana tu kuna laana iko, huwa ina kazi ya kutafuna mema kwa njia zozote zile, hakutabaki mafanikio. Isaya.
65 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, hatakuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Kumbe hata aliyelaaniwa anaweza akawa na siku nyingi tu, ila za mateso makali sana. Yaani unashikiliwa siku nyingi lakini unateseka. Kwamba mtu ni jambazi, ni muuaji, anaishi maisha magumu, aliwahi kuua, anaanza tu kuishi maisha magumu, anatamani bora kufa, hafi, aendelee kuteseka. Na sio kwamba atakuteseka hapa duniani atakuwa amemaliza kesi baadaye. Ukitoka hapa duniani, jehanamu pia unasubiriwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasubiriwa na jehanamu. Duniani unateseka na jehanamu unateseka. Malipo ni hapa hapa duniani, wanapendaka kusema watu. Hapa duniani unapokea malipo, na sio kwamba eti utakamilisha malipo yote. Hapa ni sehemu tu ya malipo. Mbinguni sasa au jehanamu sasa utalipwa zaidi. Huwa Mungu analipa mbinguni na duniani. Kwa hiyo hata inawezekana kufanyiwa kitu kizuri duniani, lakini pia unaweza ukajikuta Mungu anakufanyia kitu kibaya duniani kama unafanya yasiyofaa. Biblia inatuambia mstari wa 22, mzee anakomea mstari wa 20, 21, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao kwa siku nyingi. Kuna watu hawafurahii kazi ya mikono yao, maana yake hawali matunda, hawashiriki mema yatokanayo na nguvu zao.
Ni laana. Baraka haimwachi mtu aliyebarikiwa ikamwacha mikono mitupu, ikamwachia jasho tu lisilokuwa na matunda. Hapana. Mstari wa 23, hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Waliobarikiwa kabla hawajaomba Mungu ameshatenda, wakiwa katika kuzungumza ameshajibu. Waliolaaniwa hamna kitu, wakiwa wanaomba wananyamaza, wakiwa wanalia, yani hamna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna usalama kwao, hakuna ustawi kwao, hakuna utulivu kwao. Kwenye Biblia Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 hadi 27, Bwana akamwambia Musa, amwambie Haruni, awaambie wanaye, yani makuhani, wawabarikie Israeli, wawaambie baraka ya kwanza kabisa ambazo ni msingi, zitakuwa ni silaha kwa ajili ya maisha yao. Wawaambie hivi, Bwana akubarikie na kukulinda. Kitu cha kwanza muhimu sana katika baraka zako. Ndio maana nimekwambia baraka ya Mungu ni silaha kubwa ya Mkristo, kwa sababu katika baraka ambazo aliwatamkia, ya kwanza ni ulinzi kwenye mstari wa 25, ya pili ni kibali au fadhili au neema au nguvu ya ustawi inayoweza kumtransport mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ya tatu kule mstari wa 26 anasemea habari ya amani. Hizo ni moja ya baraka zilizotajwa kama msingi wa baraka. Ya kwanza ulinzi, ya pili kibali, ya tatu ni amani. Haya mambo ni misingi, ni silaha kubwa sana. Kukiwa na ulinzi na usalama ni silaha ya usalama wa Kristo. Lakini kukiwa na kibali ni usalama pia kwako. Kukiwa na amani ni usalama kwako. Kwani anapitia vitu hivi tu vitatu. Mstari wa 27 anasema hivi ndivyo mtakavyoliweka jina langu juu ya Israeli, mtawabarikia. Kwa baraka hizi tatu: ulinzi, fadhili. Fadhili ni neema au kibali au hisani. Kuna watu wanadanganya kwa maneno, wanatumia watu nyota. Sisi hatuishi kwa nyota, tunaishi kwa baraka za Bwana, tunaishi kwa mpango. Maana ya nyota ni bahati. Hatuishi kwa bahati, tunaishi kwa mpango kamili wa nani? Wa Bwana. Haleluya! Mpango kamili wa Bwana ni kibali cha Mungu juu yetu, neema ya Mungu juu yetu, mkono wa Bwana wa neema, mkono wa Bwana wa baraka kwetu. Kwa tunaposemea fadhili za Bwana, tunamaanisha kibali cha Bwana, tunamaanisha neema ya Mungu. Na kibali cha Mungu kukiwa juu yako, wewe umebarikiwa. Siku Mungu akiondoa kibali chake kwako, wewe umelaaniwa. Kwa sababu kibali ndiyo nguvu ya ustawi, ndiyo nguvu ya kutembelea, ni nguvu inaleta mafanikio, ni nguvu inakuunganisha sahihi, ni nguvu itavuta wateja, ni nguvu itahusika kukubeba wewe. Hata kama mnafanya biashara wote, mmesomea business course wote, mmeenda, alafu unatoka kwenye kozi, alafu sasa unakuja kuweka sasa kuiapply kozi yako kwa vitendo, ukaweka hapo. Kama hakuna kibali, hata kama una nyanya nzuri, mwingine ana nyanya za kawaida, watu wataziona nyanya zako kama vile nyanya maji, watakuja kwenye nyanya ya kawaida. Kumbe huyo ana kibali, nguvu ya kutembelea. Mwenye kibali ukimfukuza kazi, unapomsukumia umemwongeza, unampeleka mahali pa juu zaidi. Ukimfadhili mtu mwenye fadhila ya Mungu juu yake, ukamshika mkono mtu mwenye kibali cha Bwana, atapiga hatua moja kwenda nyingine. Lakini ukimfadhili mtu ambaye hana kibali cha Bwana, alafu ukamfadhili mabilioni ya pesa, kesho atakuja na kilio kwamba zimeisha. Bwana asifiwe. Inawezekana baraka kama msingi wa mafanikio ama kama silaha ya Mkristo, inawezekana sio magari, inawezekana sio majumba, Inawezekana sio vitu, lakini ni ile hali ya Mungu kuwepo mahali, ile hali ya mkono wa Mungu kuwa pamoja nao, ule uwezo wa kuatamia, ule utukufu wa Mungu kuwepo juu yako. Kuna mtu amezungukwa na wingi wa samani, lakini mkono wa Bwana haupo, lakini utukufu wa Mungu haupo, wala amani ya Bwana haipo. Huwa anawaambia vitu hivi vitatu ni msingi mkubwa sana wa mafanikio: ulinzi wa Bwana, kibali cha Mungu na amani ya kimungu. Unajua baraka ya Mungu haichangamani na huzuni ndani yake. Kama mtu ametoa kafara, kama mtu amezulumu akafanikiwa, wewe ukaziita baraka, ile ni laana baba. Maana katika baraka tukute kuna kibali cha Bwana, tukute kuna ulinzi wa Bwana, tukute kuna amani ya kimungu. Haleluya! Ule ulinzi wa Mungu, kazi ya ulinzi ni kudhibiti mabaya na kudhibiti wahalifu, kuzuia maadui wasiingie. Na ndio maana Mungu alipokuwa anataja baraka kwenye kitabu cha Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 8, inafika mahali nasema katika kile utakalotia mkono kufanya nitabariki. Hicho ni kibali. Katika kile utakalotia mkono kufanya nitabarikia. Ni kibali cha Mungu katika kile utakachogusa. Maana anayegusa ana kibali. Lakini katika kile utakalotia mkono kugusa kufanya, kama kuna laana, litaingia uharibifu, litaingia shida, litaingia hasara. Kwa sababu umelaani, msingi ni laana iko juu yako. Hata kama ungedhaminiwa, hata kama ungeunganishwa na watu sahihi, ungepewa watu wa kushika mkono, watachoka dakika mbili. Kwa sababu hakuna baraka juu yako. Kibali kinamuungamanisha mtu na watu sahihi. Kibali kinamvuta mtu, kinampa mvuto mahali popote. Ni nguvu itakubeba, utastawi. Kukiwa hakuna kibali, utakataliwa, utatengwa, utadhulumiwa, utanyang'anywa mali zako, ili itimie kuwa utalima atakula mwingine. Utafanya kazi kubwa kwa kupoteza muda mwingi, lakini manufaa watachuma watu wengine. Ni laana, sio baraka hiyo. Kwa sababu aliyebarikiwa atakula kazi ya mikono yake. Na mtu aliyebarikiwa kazi ya mikono yake ama matunda yake, akijaribu adui kuyagusa, Biblia inasema watakuja kwa njia moja, atawatawanya kwa njia saba. Havitapukutishwa vitu vyako. Ndio maana mstari wa 8 kwenye Torati, wa 7 na wa 8, watakuchia kwa njia moja, watatawanya kwa njia saba, lakini katika kile utakalotia mkono utafanikiwa. Ule wa 7 maana yake baraka ya Mungu inapokuwepo huwa maadui wanajaribu kuja kufanya vita, ila kwa sababu wewe ni mbarikiwa watapigwa na wataondoka. Lakini kama wewe ni mlaniwa, mafanikio yakiwepo, kazi ya laana ni kutafuna mema. Yataruhusiwa majanga, taruhusiwa mikono ya adui kuja kugusa kwenye sahani yako, waondoke na vitu vyako. Si hakuna ulinzi wa Bwana? Ukisema umebarikiwa ila hauna ulinzi, hakuna baraka bila ulinzi wa Bwana. Moja ya msingi wa baraka zako ni ulinzi wa Mungu. Cha pili ni kibali cha Mungu. Na leo watu wanasaka vibali vya watu. Wewe unafanya biashara sehemu, alafu mtu anakuja kuchota mchanga kwenye ofisi yako. Kwa hiyo anachotafuta pale ni sio kwamba anataka ahamishe wateja wako, anataka achukue nguvu unayotembelea. Akishachota, nilikuwa naambia watu, mtu anauza nguo za special, alafu anaenda kuchota mchanga kwa mtu mwenye mchanja wa nyanya, mwenye genge la nyanya, unachota mchanga pale. Eti hizi biashara zina ushindani, nyanya na nguo za special, kuna ushindani, zinashabiana. Hivi huyu aliyeweka genge la nyanya na wewe uliyeweka hapa nguo za special, eti huyu atakuwa anamnyang'anya wateja wako? Si inawezekana mtu akaja akaangalia gauni hapa, wakati anatoka pale anahemea na kuhemea nyanya hapa. Si inawezekana kabisa naenda sokoni ninachukua nyanya, lakini na shida pia ya mavazi. Akimaliza kuhemea nyanya anapita na hapa kwenye nguo, si anaondoka na nguo. Sasa kwa nini hawa waonekane kama ni maadui mpaka unachota mchanga upeleke kwa mganga mchanga kwenye ofisi yangu wakati hazifanani?
Unataka kuwabadilisha wateja wa nguo wao wanaungia badala ya kuungia nyanya wao wanaungia nguo za special. Wale wanaovaa nguo za special wao wanavaa nyanya na kitunguu, pilipili hoho. Si unataka wateja wale? Unataka sasa wale wateja wa nguo wawe wanavaa tu nyanya, walizike na nyanya tu, wavae nyanya, wavae karoti na kadhalika. Kwa mpango ni mpango wa kuangalia nguvu anayotembelea. Aliwahi kuniambia mtu alipoenda kwa mganga, mganga akamwambia kaangalie pale mtaani kwenu ambaye shanti ni hazikatiki kwenye ofisi yake. Yule anayeuza sana, nenda pale, chota mchanga, leta tufanye mambo. Haya, kaja kuchota, kaenda kufanya mambo. Yule mtu aliyekuwa na ofisi yake ile hazifanani na ofisi ya huyo ambaye alikuwa anatafuta nguvu ya kutembelea. Alifunga biashara huyu, muda mfupi tu aliishiwa mtaji, matatizo yakawa mengi, akafunga genge, akafunga ofisi. Watu wanajiuliza amepatwa na nini mpendwa, sijui kuna shida gani. Wewe wameshazoa baraka pale, wamechukua nguvu ya kutembelea. Tena ukiwa na kibali sana unatambulika na wabaya na wema dakika chache. Wanajua huyu jamaa sana anauza sana. Kila mtu anayepita, si huyu anauza. Kwa hiyo sio wote wanaosema anauza, wote ni wema na wabaya wako pale pale. Alafu wanaanza kujipanga, hapa hii nguvu ukiichukua bwana, ukaendeshea mipango yako, utafanikiwa sana. Wanaweza kukukalisha chini dakika mbili tu, kwa sababu umebarikiwa, una kibali, ila hauna baraka, ulinzi wa Bwana hauna. Ila kama kuna ulinzi wa Bwana, watakuja kwa njia moja, watatawanywa kwa njia saba. Mungu anasema atakemea lai anayekuja kuzuru, kuharibu baraka zako, anapigwa kwa sababu unayo baraka ya ulinzi wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukikosa ulinzi, ila huwezi kujificha, panatambulika mno, pako wazi, kila mtu ataona kama huyu, aisee, huyu yuko vizuri sana, aisee, yule kijana akiendelea hivi atakaa vizuri sana. Mwanangu mmoja akaniambia alikuwa na kibali chake cha kuzaliwa tu, ila hakuwa na ulinzi wa Bwana. Kibali sana, kila alilogusa linatembea, kila alilofanya linakwenda, akigusa bustani inakwenda, akigusa biashara yote inakwenda. Ni kijana anachipuka, hajaoa bado. Baadaye alipooa akawa anaendelea hivyo kustawi, kwenda mbio mbio. Mzee mmoja akamfuata akamwambia, mwanangu, nakuhurumia, mimi nakupenda, unanifahamu mimi? Hapana, nakujua tu, tunaonana onana, nimekuona kijana una mafanikio juu yako, naona una nyota nzuri, lakini watakuwa mimi tu kwa moyo wa kukuhurumia nimeamua kuja kukushika ubaba. Hunijui, sikujui, hatuna undugu, ila nimekupenda tu, nimekuhurumia. Naomba hivi nikupeleke kwa mtaalamu akakuwekee kinga. Mwanangu, utakufa, watu hawafurahi mafanikio, utakufa. Yule kijana, kwa sababu huyu mzee na busara zake na hekima zake na ujuzi wake wa kumzidi huyu usemi, kwa sababu mtu tu umri wake tu akishasema mimi nimezaliwa miaka ya 20 enzi ya kina Nyerere wanazaliwa, akija kukushauri jambo tabisha. Bwana asifiwe sana. Kwamba aise, kwa kweli wazee wameona mengi, hii naona ni kama neema imenijilia. Kumbe haijalishi kazee, hata kama kana umri wa namna gani, kana kuibia tu. Mwanangu Elias anasema wakati dhahabu inauzwa kuna kazee kana hii nini hili baba hili. Mimi nimeona kama limeandikwa milioni 30. Elia akasema huyu mzee atadanganya kweli, huyu mzee itakuwa ni kweli ameokota. Kajichomeka akapigwa na kazee. Kazee kakaiba hela yake yote. Kweli unaweza ukakuta kazee kakongwe kabisa, mpaka unatiwa huruma kwa kukatazama.
Kwamba hivi kweli mzee anaweza akawa na akili ya kudanganya. Kamoja kanimwibia binti kabisa, amemaliza chuo na nini, kwenye treni, kwenye hizi gari moshi hizi, haya magari moshi haya na treni. Kakawa kamemwibia, kana limkoba begi fulani, kazee kabisa, mvi nyeupe. Akamwambia, mwanangu, ninakoenda amenipa namba hata sijui. Naomba kama una simu hapo. Kachomoa dada wa watu tachi yake. Niwekee namba sasa niwatafute, maana sijui nitashukia wapi sasa. Na uzee nao. Kweli kamechoka kweli. Ikabidi akasapoti aweke namba. Si teleni naenda, afu kuna mabewa mle chumba vyumba vyumba. Sasa kakasema, "Halo." Hawanisikia. Akambia, "Tembea tembea babu, usogee sogee, kuna muda pengine." Haya, kakaa kanatembea tembea. Mara hana wasiwasi, begi kamemwachia limkoba pale. Lina makoti yaliyoisha, lina magazeti kule ndani, lina madaso machafu yamepitiwa damu. Ghafla kazee hakapo. Teleni naendelea. Hakuna wapi. Kababu kameondoka na simu ya tachi. Bwana asifiwe sana. Kameondoka na simu ya tachi. Babu kabisa. Wewe na chuo chako. Kameondoka. Kale kazee kakamwambia, mwanangu, nikupeleke kwa mtaalamu kaimarishe ulinzi. Na kuhurumia sana. Una kibali sana. Watakuua, watu sio wazuri. Usione hivi kwamba wewe unafanikiwa wanafurahi. Kakamkokota mpaka kwa mganga. Baada ya pale kijana aliporomoshwa. Kumbe kale kababu kalikuwa kanatafuta mtu mwenye kibali, alafu katumie kenyewe. Kaliambiwa leta mtu, alafu mganga mwenyewe naye anatafuta hicho hicho kibali kwa ajili ya kuvuta watu kuja kuaguliwa kwake. Akakiona kaweka. Kakapongeza kale kazee, nashukuru sana mzee wangu, umenisaidia sana. Inawezekana kakaongezewa pengine kama ni wanapeana uchawi, wanaongezeana viwango vya uchawi, pengine na yeye akakatunuku kitu fulani. Kwa hiyo kinachowindwa zaidi ni kibali. Ukiwa umebarikiwa na Bwana, baraka ya Bwana yanaambatana na ulinzi kwanza, halafu kibali, halafu amani. Amani ni zaidi ya amani ambazo kuna amani aina mbili. Amani iliyo connected na vitu vya ulimwengu, yani amani iliyo na muunganiko na ulimwengu. Yaani mtu ana amani kwa sababu amefanikiwa, ana amani kwa sababu amezaa mtoto, ana amani kwa sababu ameoa, ana amani kwa sababu amenunua, ameshona nguo mpya, ila ikichanika hapo, ikapita pasi ikaunguza, amani inaisha. Si ni amani kwa sababu ya gauni jipya, pasi ikaunguza, amani inaishia hapo. Hiyo ni amani iliyounganika na vitu. Ana amani kwa sababu amezaa katoto kakiugua, amani inaondoka. Kuna amani ipitayo akili zote. Kuna amani, Biblia inaeleza ya kuwa amani nawapa usivyoweza kutoa ulimwengu. Atoavyo yeye sivyo ulimwengu unaweza kutoa. Ile ni baraka. Baraka hiyo inampa mtu utulivu wa kufanya vitu vyake. Ukiwa na amani utaenda kazini, utafanikiwa. Usipokuwa na amani, na hata nyumbani kusipokuwa na amani, unapokwenda kazini unaweza ukarudi hakuna mafanikio. Na palipo na machafuko, Roho wa Bwana hakai. Kila tendo baya linafanyika pale ambapo kuna machafuko. Adui anaweza kupanda magonjwa kama kuna marumbano, kama kuna maugomvi, adui anaweza akapanda uharibifu wa aina yoyote ile. Kwa hiyo inahitajika kuweko na amani ya Mungu. Hata kama mtu anapitia magumu, ila kama amebarikiwa amani, ile amani inamwezesha kuchukua hatua sahihi za kujitoa kwenye changamoto. Ila kama hakuna ile amani ya kimungu ambayo ni baraka, unapokuwa kwenye mambo yamekuchanganya, unakosa utulivu wa kuamua sahihi. Lakini kukiwa na amani, utakuwa na utulivu wa kufanya maamuzi sahihi ukiwa umebarikiwa amani ya kimungu. Kitabu kile cha Mithali 10:22. 22 Biblia inasema, baraka ya Bwana hutajirisha, Wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana inatajirisha. Baraka ya Bwana inatajirisha. Sio kwamba ule utajiri ndio baraka. Kuna baraka ambayo ni msingi wa huo utajiri, hayo mafanikio. Mikosi, laana, balaa, magonjwa, majanga mbalimbali, msingi unakuwa ni laana. Mafanikio, ustawi, kuendelea, msingi unakuwa ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayesema amebarikiwa, amani ya Mungu ikiwepo. Kama umezungukwa na wingi wa vitu, thamani nyingi, lakini umevipata kwa njia isiyo halali, huwezi kuwa na amani. Huwezi kabisa kuwa na amani. Biblia inasema kwenye 32 Isaya mstari wa 17, kazi ya haki itakuwa amani na matunda ya haki yatakuwa utulivu na matumaini daima. Kazi ya haki ni amani, matunda ya haki ni utulivu na matumaini daima. Haki inapotendeka, amani inakuja automatic. Ukimwamini Yesu ukampokea kwa moyo wako wote, amani hiyo huwa inakuja. Ukifanya dhambi, amani huwa inaondoka. Ya kwanza kuondoka kwenye maisha ya mtu anapofanya dhambi ni ile amani ambayo ni baraka kutoka kwa Bwana, ni ule ulinzi ambao ni baraka kutoka kwa Bwana, ni kile kibali ambacho ni baraka kutoka kwa Bwana. Anayefanya dhambi, jiandae kupoteza ulinzi, jiandae kupoteza kibali, jiandae kupoteza amani ya kweli. Utabaki na amani ya kujihami. Na ndiyo maana mtu anapofanya dhambi, yeye mwenyewe binafsi anapoteza amani, yeye binafsi. Unashangaa tu anakosa ujasiri. Yeye mwenyewe anahofia maisha yake, hofu, wasiwasi, kwa sababu si hakuna usalama, hakuna amani, hakuna ulinzi. Anahisi kujitenga, anahisi kujikataa mwenyewe kabla hajakataliwa. Maana yake anaishi hayo yote kwa sababu kuna vitu vya utukufu wa Mungu. Nilikwambia baraka ni utukufu wa Mungu juu ya mtu. Ndio maana Adamu alipomkosea Bwana, utukufu wa Bwana ukaondoka. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna ulinzi, ndani ya utukufu wa Mungu kuna kibali, ndani ya utukufu wa Mungu amani imejaa tele. Leo mtu akimkosea Mungu, hivi vyote vinaondoka vya. Unabaki na mazoea ya siku zote, kama unabaki tu, nitasimama kama siku zote, nitawapiga maadui. Hakuna tena ile nguvu. Kwa hiyo baraka ni nguvu ya Mungu juu ya mtu. Unapofanya dhambi, nguvu ya Mungu inaondoka. Ikiondoka, basi ujue kuna mlango mpana wa adui kukuzuru, kukushambulia. Sasa tuangalie njia za kupata hii baraka ya Bwana. Njia ya kuipata hii baraka ya Bwana. Njia ya kupata baraka ya Bwana. Kumbuka Mungu ndiye mfanikishaji mkuu wa baraka yetu. Kumbuka Mungu ndiye baraka yetu. Kwa mujibu wa Torati 8:17 na ile 18, tunapata nguvu ya kupata utajiri kutoka kwake. Mungu asipokupa nguvu ya kupata mafanikio, nguvu ya kufanikiwa ndiyo inayoitwa baraka. Mafanikio yanakuja kwa sababu kuna msingi. Ndio maana nimekuambia baraka ni nguvu ya Mungu juu ya mtu, ni mkono wa Mungu juu ya mtu, ni utukufu wa Mungu juu ya mtu. Usifikiri baraka za Mungu ni gari. Kuna nguvu itakayosababisha gari ije, kuna nguvu itakayosababisha vitu vije, nguvu itakayosababisha ufanikiwe kujenga, ufanikiwe kununua uwanja. Isipokuwepo, hakuna msingi utakaoleta hayo malengo, hayatatimia. Maana utalima, atakula mwingine, utajitabisha kwa kazi bure. Lakini kama baraka ya Mungu iko juu yako, wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njia ya kwanza ya kuzipata baraka za Bwana ni usikivu na utii wa kutimiza maagizo. Ni usikivu na utii wa kutimiza maagizo anayokuagiza Bwana. Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 14. Ni usikivu na utii wa kutimiza maagizo. Kuna watu wanasikiliza lakini hawatii kufanya yale anayoagiza Bwana. Hapo wanachengana na baraka. Malaki sura ya 2 mstari wa 2 ni kinyume chake. Badala yake usipotii kufanya anayokuagiza Bwana, ana uwezo wa kuamuru laana. Kwenye Torati panafahamika sana, itakuwa mkisha kusikia kutunza kufanya kwa bidii haya niwaagizayo leo, baraka hizi zitafuata mwingiapo, mtokapo, mashambani, mifugo, mjini na kadhalika. Maana yake mstari wa kwanza ndio uliobeba mwongozo wa hizo baraka kuja kwako. Kama hautasikiliza na kutii, hautaziona baraka za Bwana. Malaki sura ya 2 mstari wa 2, Biblia inasema, mstari wa 2 anasema, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitapelekeeni laana, nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamkutii haya moyoni. Kule kutii kufanya unayoagizwa kunafanya baraka za Bwana kuja juu yako, lakini kutokusikiliza, kutokutii, hata kama ulikuwa umekwisha kupokea hiyo baraka, usipotii ukawa mkaidi, Mungu ataiamuru laana ije izilaani baraka zako. Sasa unajifunza nini? Kazi ya laana ni kutafuna baraka, lakini kazi ya baraka, ukiwa umebarikiwa, laana zote zinamezwa, hautaziona. Hata yale mabaya yaliyokusudiwa yanageuka kuwa mema, kwa sababu huyu ni mtu amebarikiwa. Lakini mtu anapokaidi, hata kama alianza vizuri akapokea hiyo baraka, mbaraka wako unaweza ukajikuta umeshambuliwa na laana na ukaondoka. Maana yake nguvu ya Mungu inaweza ikaondoka, zikabaki laana. Utaona uwepo wa Mungu unaondoka, unafukuzwa na matendo yako. Unapofanya madhambi, uwepo wa Mungu unaufukuza. Nguvu ya Mungu unaitimua, hutaki iendelee kubaki pale. Unaweza ukaufukuza Mungu. Niliwahi kuambia watu, unaweza kumwajiri Mungu akulinde, na unaweza ukamfukuza kazi ya kukulinda. Sitaki unilinde. Na yeye akasema basi bwana, mimi naondoka. Haleluya. Kabisa. Mungu anaweza akalinda maisha ya mtu kwa sababu mtu yule amekwenda kwenye sheria za Bwana. Lakini ukitaka Mungu aondoke, wewe nenda kinyume na Bwana, utashangaa mkono wa Bwana umeondoka kwako. Wewe ruhusu tu yale ambayo anafanya mkono wa Bwana kuondoka. Ndio maana palipo na machafuko, unaweza ukashangaa utukufu wa Mungu haupo. Ghafla tu utukufu wa Mungu haupo, vitu vinainuka, mara ugonjwa, mara hiki, mara hiki, kwa sababu tu uwepo wa Mungu umehama. Kukiwa na familia ya watu wawili, mume na mke na watoto, wanaume wakaka, mume na mke wanandoa, wanakaa wanagombana tu, wanazozana, wanagombana, utukufu wa Mungu unabaki pale? Jamani, utukufu wa Mungu unabaki? Halo? Ukiondoka utukufu wa Mungu, kila tendo baya litafanyika. Kitabu kile cha Yakobo 3, palipo na machafuko, machafuko kabisa, Roho wa Bwana huwa hakai. Palipo na machafuko ndipo hapo, palipo na wivu, ugomvi, hapo ndipo palipo na kila tendo baya. Mstari ule wa 14, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na tabia ya binadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
Mstari wa 16. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Hakuna baraka hapo. Hakuna baraka hapo. Mafanikio yatakuja pakiwa na utulivu na amani ya Bwana. Lakini kukiwa na maugomvi na machafuko, hata ukienda kazini utarudi na kuna mafanikio. Hata ukipata vitu vitakukutika tu, havitakufanya kitu cha maana. Kwamba unategemea kufanikishwa malengo yako wakati kuna machafuko. Hayo machafuko ni mlango wa adui kuja kupola kitakachoingia kinapolwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia ya kwanza, kutii. Ibrahim, Mwanzo 12 mstari wa 2, aliambiwa toka wewe katika jamaa zako uende huko ndiko nitakakokubariki. Kutii kwa Ibrahimu kutafanya aweze kubarikiwa. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Atakapotii akafanya, ndipo baraka ataziona. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubarikia na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Unajua, unapobarikiwa na Mungu ni kwa sababu tu kuna maelezo yalianza. Maelezo ya mwanzo kwamba utakaposikia, utakapotii ninachokuambia leo, toka wewe katika jamaa zako uende, na ukitii ukaenda, nitakukuza, nitakuongeza, nitakuzidisha, utabarikiwa. Na yeyote kama mimi nimekubarikia akajaribu kukulaani, atalaaniwa. Atakayekutakia mema wewe uliyebarikiwa atajipatia yale mema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Ibrahimu alitii na akabarikiwa. Njia ya pili ya kubarikiwa ni utoaji. Ibrahimu kwenye Mwanzo 22 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 12, japo ni habari ndefu, ila inaelezea kwamba siku moja Ibrahimu akaambiwa na Bwana amtoe mtoto wake anayempenda, ambaye ni mtoto wa pekee tu, Isaka. Alipoenda kumtoa, Bwana akamwambia, kwa kuwa hukunizuilia kile ukipendacho, hakika kubariki nitakubarikia, nitakuongeza, nitakuzidisha. Kwa hiyo tunaona utoaji wake ni chanzo cha baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utoaji pia ni lango la kujipatia baraka za Bwana. Kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 10, ukianza na mpaka wa 10, lakini habari inafahamika kwa habari ya utoaji wa zaka. Ule mstari wa 10 Biblia inaelezea habari ya wanaomtolea Mungu dhabihu na zaka. Anaahidi kwamba muone kama sitawafungulia madirisha na kuwamwagieni baraka. Anapotoa anamwagiwa baraka, lakini anahusika pia Mungu kukemea laana. Maana yake ndani ya baraka za Bwana tukute ulinzi wa Bwana, kibali cha Mungu na pia amani ya Bwana ikaweko. Utaona ulinzi wa Mungu juu ya mali zako, juu ya vitu vyako, juu yako mwenyewe, juu ya familia, kwa sababu wewe ni mbarikiwa, utafanyika kuwa baraka. Kuna watu wamefanyika kuwa baraka na kuna watu wamefanyika kuwa laana. Popote anapokuwa laana zinaandama mahali pale. Popote anapokaribishwa laana zinaandama pale. Lakini kama amebarikiwa, popote anapokuwa baraka zinamwandama. Kitabu kile cha Mwanzo 27 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 33. Utajisomea. Kuna habari ya Esau na Yakobo mbele ya baba yao ambaye ni Isaka. Isaka akawaambia watoto wake, mmoja akamwambia, kaniandalie mawindo nile, unitolee nile, alafu nikubariki. Kwa nini baba usinibariki mpaka uniruhusu kwenda porini nikiliwa na simba? Bwana asifiwe sana. Ni kanuni ya kubarikiwa, ni njia ya kujipatia hiyo baraka.
Sio kwamba baba alikuwa amewambia nendeni, nenda ukawinde, alafu ukija nikugawie shamba lako, ukirudi nikukatie ng'ombe zako. Eti aliambiwa akakatiwa ng'ombe zake? Aliambiwa akabidhiwe shamba la upande wa kushoto? Aliambiwa atapewa nini hapo? Kumbe baraka sio vitu hata. Bwana asifiwe sana. Wewe unaweza kufikiri hizo baraka za kumbe yale unayoona kwa macho inawezekana sio baraka. Ila baraka inawezekana iko rohoni, tayari ukishabarikiwa. Sasa utayaona hayo ni matokeo ya baraka juu yako. Kuna vitu vinaendelea kwenye maisha ya mtu ni matokeo ya laana. Kuna vitu vinaendelea juu ya maisha ya mtu, utaona vitu vinaonekana ni matokeo ya baraka iliyo juu yako. Yakobo akaziwahi zile baraka. Sio kwamba ameziwahi siku hiyo, alikuwa ameshaziwahi mapema. Huyu Esau alishamalizana na Esau, Esau na Yakobo walimalizana zamani. Siku alikuwa ana njaa, akawepo mtu wa kumfanyia ukarimu. Yakobo alishanunua utajiri, alishanunua baraka za huyu jamaa, alishanunua baraka za huyu kwa njia ya utoaji. Alimpa chakula cha dengu akala. Baraka zilipatikana kwa njia ya kumpa huyu kitu, akanyang'anya vitu vyake. Na hata siku ile baba anaambiwa, nimekuandalia baba, mimi ndio Esau mwenyewe, nibariki. Mzee amekula na yeye. Kwa nini mzee alitaka kula? Ilikuwa anajaribu kulinganisha, yani kulikuwa na uhusiano wa yeye Esau kula chakula cha dengu cha Yakobo ili kujipatia hizo baraka. Zile baraka zilichukuliwa kwa huyu mtu siku alipokula chakula cha watu, alipopokea. Heri kutoa kuliko kupokea, maana aliyepokea akajikuta ametoa vingi sana. Bwana asifiwe sana. Matokeo yake anabarikiwa huyu mtu kwa kuwa amekula na amekunywa. Aliporudi Esau akamwambia baba, sasa nimeleta windo kama ulivyoniagiza. Kwa nini Mungu aruhusu mzee Isaka aongoze hao watu kwenda porini, kwamba nenda kawinde porini ndio nileteni kubariki? Nikiliwa na dubu, nikakutana na tembo, nikakutana na swala na nikakutana na chui, amelaluliwa huko dubu, hawezi kunimaliza. Hizo baraka itakuwaje? Yakobo alikuwa anasema hivi, baba alimshtuka akasema, mbona umewahi hivi? Mungu wako amenifanyia wepesi. Bwana asifiwe sana. Mungu wako amenifanyia wepesi. Maana yake mapema tu nilishachukua baraka za Esau. Alikula kama kande yangu. Mapema. Kirahisi kabisa. Zamani nilishachukua mapema. Anakuja Sauli, Esau amechelewa. Esau anakuja, umechelewa. Mpaka anamuuliza mzee, ina maana mzee una baraka mmoja tu? Hauna mabaki baki? Sema zote zime. Kwa hiyo mzee na uzee wote baraka moja tu. Haleluya. Yaani we mzee, koti la babu alikosi chawa siaje. Lakini mzee mbona kabaraka kamoja tu? Na umri wako wote huu kamoja tu. Kwa hiyo umemaliza? Nimemaliza kabisa. Mzee alitetemeka, aliogopa sana. Kwamba niliyembariki nani? Aliogopa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baraka zimeenda na Yakobo. Kwani Yakobo aliondoka na nini? Aliondoka na swala ng'ombe pale? Aliuza shamba? Aliondoka na urithi wa aina yote? Alirisishwa baraka tu basi. Hata wakunyime shamba la ukoo, hata wakunyime magari, usipewe hata urithi, lakini Bwana akulisishe baraka wako. Unakokwenda unakwenda kuongezwa, unakwenda kuzidishwa, unatanuliwa. Bwana atapanua hozi yako, ataiongeza hozi yako, kwa sababu baraka wa Bwana unaondoka nao. Haleluya. Yusufu anaondoka kule kwao, wanajua kwamba aka jamaa sisi tunachunga ng'ombe, kenyewe ni kadogo kadogo hapa. Baba mara anashona joho, anampa yeye kama upendeleo. Sasa huyu kijana atakuja kugawiwa urithi mkubwa sana na baba, wacha tutengeneze njama auawe, tuone mzee atamgawia nani. Kweli wamesema tutakuja kumwinamia huyu jamaa. Inawezekana akija kufariki wazee au mbele ya safari haka jamaa katakuja kututawala.
Wacha tukanyang'anye kabisa huo uwezo kabla hajafika. Lakini huyu jamaa ana baraka za Bwana. Uko baraka wa Mungu juu yake Yusufu. Yusufu anaondoka, na anapoondoka anaondoka na vyote. Anaondoka na ulinzi wa Mungu, anaondoka na kibali cha Bwana, na anaondoka na amani kutoka kwa Bwana. Anakwenda, wanamuuza, wanafanya njama kama wanaekiti kumuua, wanamuuza. Alikokwenda baraka za Bwana aliondoka nazo. Alipofika kwa Poti, baraka zilikuwa pamoja naye pale. Ule mji ukaongezeka, ukabarikiwa kwa sababu ya uwepo wa Yusufu, ambaye ndani ya Yusufu kuna roho ya Mungu ndani yake, kuna Mungu ndani yake, kuna uwepo wa Bwana, kuna mafuta ya Mungu juu ya Yusufu. Kwa hiyo baraka zinaambatana naye kokote. Ukimfukuza mtu aliyebarikiwa unajisumbua tu. Hata ungemtenga, hata kama ungemfanyia njama afukuzwe kazi, anaondoka na baraka zake. Haleluya. Inawezekana ile ofisi ina survive kwa sababu yake. Mkimfanyia vigisu akaondoka, baraka zinaondoka. Mnabaki wenyewe, baadaye mtafunga kazi. Hamtaendelea. Kwa sababu aliondoka ni shujaa sana ambaye Mungu amemmiminia mafuta yake. Haleluya. Kwa hiyo utoaji unaweza kukalisha baraka nyumbani mwako. Ezekiel 44 mstari wa 30. Ezekiel 44 mstari wa 33. Soma mtu mmoja. Soma mtu mmoja. 44 mstari wa 30. Unaweza kuzikalisha baraka za Bwana nyumbani mwako unapomtolea Mungu aina zote za matoleo zinazokupasa kutoa. Malimbuko, moja ya kumi, moja ya baraka zinazokufanya ukalishe baraka za Bwana nyumbani mwako. Unaweza kujikuta unaondosha baraka za Bwana nyumbani mwako kwa kutokuwa mtoaji. Na wewe unafikiri ni mjanja, kumbe ni mjinga. Unapotoka, umehama, huna uelewa wa kutunza vitu vyako. Hebu soma huo mstari.
Ezekieli 44:30, neno la Mungu linasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo na kila kitu cha matoleo
Ndiyo. Malimbuko ya kila kitu cha kwanza,
litakuwa na makuhani.
Mzee hapo naona na macho yanasumbuka kidogo.
Narudi tena. Ezekieli 44:30, neno la Mungu linasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako.
Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu itakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Haleluya. Ili kufanyaje? Kukalisha nini nyumbani mwako? Unapokuwa mbahili, unaposhindwa kumtolea Mungu zaka ambaye anasema atafungua madirisha na kukumwagia na baraka na kukemea laana, na anayesema kumtolea limbuko ili upate kukalisha baraka nyumbani mwako, unaanza kuzizofisha baraka juu yako, unaanza kufukuza baraka mwenyewe kabisa, wala sio nani. Kuna namna mtu baraka zinakalishwa kwake, zinakaa. Kuna watu baraka zinapita, kuna wanaozikalisha sasa zinakaa. Haleluya. Yaani zinakalishwa baraka, zinakuwepo hapo endelevu, lakini wacha zile zinazopita zimekosa fence ya kuzifanya ziendelee kukaa, hazijazingirwa, hazijawekewa uzio, hazijawekewa ukuta ziendelee kubaki. Lakini anayetoa anakalisha baraka, anafungulia milango ya baraka, lakini anakalisha baraka ziendelee kuwepo. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ya malimbuko ni kukalisha baraka. Hata ungefanyaje baraka utakuta ziko tu zimeng'ang'ana pale, kwa sababu zimekalishwa pale. Wabahili wengi baraka zinapitanga. Wajanja wajanja wasiotoa zaka baraka huwa zinapita. Wajanja wajanja wasiotoa malimbuko baraka huwa zinapita, hazikai.
Inafika mahali unajiuliza, lakini naona kama vile nimebarikiwa, maana baraka huwa zinapita. Haya, zimefanya nini zilipopita? Zilizokalishwa zinaweza kuleta maendeleo, mtu akaona hiyo imefanya hizo baraka za Bwana alinipa hiki. Kupitia zile baraka za Bwana nimejenga hapa. Kupitia zile baraka za Bwana nimefanya haka kamradi. Kupitia zile baraka za Bwana kuna, lakini yule zinayopita. Ila tunamshukuru Mungu tulikuwa tunakula vizuri. Kuna kipindi hela zinapita kwa upepo kanakubali. Haya, ziko wapi sasa? Zilizoletwa na kale kwa upepo hazipo hata moja. Bwana asifiwe sana. Kalikuja kwa upepo kakazipitisha, kakaondoka nazo. Hazikalishi. Toa malimbuko, toa zaka, toa matoleo yanayokuhusu ili kufanya baraka za Bwana zikae.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bahati mbaya huduma ya utoaji imevamiwa na manabii wa uongo. Mpaka unahisi ukiambiwa kumtolea Bwana sio njia ya kupata baraka. Unafikiri mtazamo wako hasi kwamba mchungaji anatafuta fedha zetu aongeze kitambi chake. Si unaona sasa mawazo yalivyo? Mchungaji anatafuta fedha zetu tu. Hizi ni kampeni tu, mchungaji anapiga debe mwenyewe kabisa. Mchungaji leo bila aibu anapiga kampeni apewe fedha wamtolee sadaka. Si angeleta hata mtu mwingine akamwambia akaja akapiga debe. Hivi kumbe kuhubiri kupiga debe. Bwana sasa.
Amen.
Hivi ni kampeni. Basi kama hii kampeni jamani, ni kampeni ya Mungu. Tumpeni kura zote. Haleluya. Kwa sababu kama ni ya shetani ningekwambia hii tusimpe kura zote. Ila kama ni kampeni ya Bwana, tumpeni kura zote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nisipokuambia ukweli kuhusiana na baraka zitapita tu. Na mimi ninapokuombea ubarikiwe, natamani nione zile zimekaa pale. Unaonaje leo nakuja kutembelea kwako? Huko kwako umejenga. Hata hivyo najitahidi tu kwamba napanga kachumba na kasebule ili kusudi baba mchungaji akija anakaa hapa sebule. Vipi sasa wewe uliye na single? Mimi nikija situmaishia nje. Mara mpangaji mwingine anapita karibu, baba sogea kidogo nataka kufagia hapa. Anakuja kabisa na maji yake machafu, anatoka kule kuosha, anamwaga pale. Si ndio site ya wote, sio ya kwako binafsi. Sio kwenye himaya ya watu. Ila unapata fedha nyingi zinapita mkono, hazikai. Si nikufundishe kanuni basi za kutunza na kukalisha baraka. Kuna wapendwa hata huwezi ukamtembelea kabisa. Au utakaa wapi sasa? Kuna sehemu niliwahi kukaa nilijilaumu sana. Nilienda kutembelea. Basi nitakuja tu lakini basi. Nilipofika pale kwenye uwazi, huku kuna nyumba, huku kuna nyumba. Halafu sasa hapa katikati kamba za kuanikia nguo zimekatiza hapa katikati. Huku si kuna vyumba huku na huku. Halafu mpendwa naye mnaenda kumtembelea. Ni kule mwisho. Sasa hapa kuna kamba zinapita za nguo. Halafu mimi mrefu. Sio amepanga tu kwenye vislopu vinakomea hapa. Kwa hiyo hapa kamba ziko hapa nyingi. Watu wametandika nguo zao. Halafu na nguo wengine hata bila aibu wanawake wanatandika nguo zao wanaanika hapa hapa. Mimi napita zangu, mko wapi jamani? Ni huku baba. Nikaondoka na tight kichwani. Nasema Mungu pisha mbali, sitatembelea kabisa huu mji. Naomba nikija kuchungulia nikute hakuna nguo zilizoanikwa. Ndio nitapita. Hii si aibu hii. Yaani sijakaa vizuri imedondoka nyingine mkononi. Tuko kabisa. Na wewe kama bado umepanga jamani, msianike nguo hivyo. Tafukuza wageni kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eti wewe utaenda tu, baba mchungaji mtarajiwa, utaenda. Amna. Sasa kalisha baraka za Bwana ziwepo hapo, ili basi angalau hata yale mahitaji ya msingi yapatikane. Haleluya.
Amen.
Ni njia ya kufanikiwa. Sasa ukipewa njia ya kufanikiwa unaona kama vile unatapeliwa, lakini waganga ndio wanatapeli watu.
Manabii wa uongo watu wakienda wanaambiwa achilia sadaka. Ile ni fake yake, lakini haiwezi kubadilisha original. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapoona kuna fake ile inaambiwa ukitoa milioni utapokea kwa milioni. Kumuona mchungaji 500,000, kumuona ni milioni 2. Hizo ndio unaibiwa zile. Lakini kanuni ya kubarikiwa ni utoaji. Haleluya.
Amen.
Ile imevamiwa na manabii wa uongo na watapeli. Waganga nao wanawaambia hivyo, ukitoa kadhaa tunaondoa ndagu hii. Kalete mbuzi tutoe ndagu. Si upeleke kwa Bwana mbuzi, alafu Bwana aondoe mikosi yote. Nini maana ya kuondoa ndagu?
Amen.
Ndagu zile si mikosi. Peleka kwa Bwana Mungu alete, aweke baraka.
Amen.
Upeleke mbuzi kanisani kabisa. Mbona kwa mganga unazipeleka kirahisi tu? Ng'ombe, mbuzi, majunia. Kwa Bwana mbona inakuwa ngumu hivi? Kuna shida gani? Haleluya.
Amen.
Kama hii ni kampeni kama nilivyosema, basi ishike vizuri sana, ili itakapofika wakati wa kupiga kura uweke kwenye hii, maana ina baraka. Utakapotoka hapa ukapigie kura. Bwana anasema nijaribuni muone kama sitawafungulia milango ya baraka.
Amen.
Njia nyingine ya kubarikiwa ni uaminifu katika mwenendo wote. Mithali 28 mstari wa 20. Mungu huwabarikia walio waaminifu. Ukikosa uaminifu, baraka ya Bwana haiwezi kuwepo kwako. Mwaminifu katika mwenendo, mwaminifu katika matendo, mwaminifu katika kila njia. Leo watu sio waaminifu kwa Bwana, hawawezi kubarikiwa kwa sababu hakuna uaminifu. 28 mstari wa 20 Biblia inasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa. Fanya tu uaminifu, fanya kazi ya halali, fanya vitu, rizika na mshahara wako halali, tembea tu kwa uaminifu, utamwona Mungu anakubariki. Watu waaminifu watakuwa na baraka tele. Wale wasiokuwa na uaminifu hata zilizoko zitapukutika. Unahitaji kuwa mwaminifu, lakini pia unapaswa haki. Haki inaleta baraka. Unapotembea katika haki, Mungu atakubariki. Mithali 10 mstari wa 6. Mithali 10 mstari wa 6. Utabarikiwa na Bwana kwa kutenda haki. Kama unafanya vitu haramu, ndugu yangu, baraka ni adimu sana, sio rahisi.
10:6 inasema, baraka humkalia mwenye haki kichwani,
Ndiyo, baraka hukalia.
bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu.
Amen. Kumbe baraka zinakaa wapi jamani? Baraka humkalia mwenye haki wapi?
Kichwani.
Ehe. Hata Yakobo hakupewa gari kichwani, hakupewa ng'ombe kichwani. Bwana alimbarikia tu kwa akabarikiwa. Alipoondoka, amenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata. Mungu anakubariki kwa namna hiyo. Unaondoka lakini una haki. Na ndio maana usimchanganyie Bwana mafaili kufanya vitu haramu ili Mungu akubariki. Hatobariki. Fanya vitu haki, halali, utaona Mungu anakubarikia. Wanaambia Mungu anaweza akaimarisha ulinzi kwa mtu na anaweza akaondoka asikulinde. Kwa mfano mwizi wa zaka, Mungu halindi, na ulinzi ni moja ya baraka muhimu. Atakemea lai, wewe unaiba, atakemeaje? Anakuacha hivyo hivyo. Watakuja kwa njia moja, wataingia, watakaa, hata wafukuza, hata watawanya, maana hakuna ulinzi. Njia nyingine ya kubarikiwa ni kumheshimu Mungu, kuheshimu wazazi, kutunza ama kujali wahitaji. Kuheshimu wazazi, kuheshimu Mungu, kuheshimu wazazi, kutunza ama kujali wahitaji ni njia ya kupata baraka. Yatima na wajane, unapowajali, unapowatunza, hata unapotunza familia yako, watoto wako, unabarikiwa. Lakini angalizo, usiishie kuwatunza wazazi, kuwatunza watoto, kuwajali wahitaji.
Huku mbele za Mungu haujamheshimu kwa kumtolea kila anachotaka umtolee. Kuna mtu anaweza akasema anafanya sana ukarimu, lakini amemsahau Mungu. Katika kufanya ukarimu kwako kote, usiibe zaka. Kwamba naenda kufanya ukarimu yatima na wajane, naenda kusaidia wagonjwa na wahitaji, alafu unaiba na zaka ya Bwana. Mheshimu Mungu kwanza, ndiye chanzo cha heshima. Utakapomheshimu kwa kumtolea kilicho cha kwake, alafu sasa nenda kafanye ukarimu, fanya wema, jali wahitaji, lakini mjali kwanza Mungu. Mpe nafasi yake Mungu ya kwanza. Ukimpa Mungu nafasi yake ya kwanza, basi nafasi zinazofuata zinaweza zikawa na maana kufanya. Utaona baraka za Bwana. Njia nyingine ni ibada. Ibada ni njia ya kubarikiwa. Ukinisujudia nitakumilikisha. Akamwambia wa kusujudiwa ni Mungu peke yake. Kumbe kubarikiwa ni kwa njia ya unapoabudu, unaposujudu, unapotukuza, unapoadhimisha kitu, unapomwabudu Mungu ni chanzo cha baraka. Ndio maana kuna ajabu kidogo, watu wakibarikiwa wanasahau na ibada. Sasa unasahau mtaji, ibada kupata faida. Bwana asifiwe sana. Yaani ulikuwa mwombaji. Kuomba ni kuabudu, ni ibada hiyo. Ibada ya maombi, ibada ya sifa, ibada ya kuimba, ibada whatever, ibada nyingi. Lakini baada ya mtu kupata mtaji kwa sababu alikuwa akimwabudu Mungu na kumtafuta uso wake, Mungu ambariki. Mungu alivyombariki, huyu mtu yuko busy sana. Kwa hiyo hahudhurii hata ibada. Ameacha mavazi ya huduma. Yaani Mungu aliyekubariki alafu ndio sasa hata umwabudu. Utakalishaje baraka? Uvamizi utakuja. Leo tunaona watu wengi sana akishabarikiwa kidogo, kama alikuwa na huduma anaweka na huduma pembeni. Basi unajua tena sasa hivi niko busy sana kazini, sitapata muda wa mazoezi, sitapata muda hata wa kuongoza ibada. Wawe wanapanga wengine, maana mimi sasa hivi nina ofisi bwana. Hujui hata hiyo ofisi ilipatikanaje. Kule kutii na kumcha Mungu kwako alikubariki hivyo. Leo nasahau ibada. Ni njia ya kubarikiwa kumwabudu Bwana. Ukipata faida usisahau mtaji. Kuabudu ndio mtaji wa kukufanya ubarikiwe. Utamwomba Bwana atasikia maombi yako. Tunapokwenda kanisani kuabudu ibada ni njia mojawapo ya kukutana na Bwana, ni njia mojawapo ya kuhudumiwa na Mungu. Usiache ibada. Na kama mtu atakuajiri kazi ya kwamba ibada basi bwana, chagua moja. Kama umekuja kutafuta fedha au kutafuta kazi. Na nimekuja kutafuta. Kama umekuja kusali huku Mwakitolyo, nenda kasali. Kama umekuja kutafuta fedha, ndugu yangu, usiniambie habari ya mambo ya kusali hapa. Hapa kazi tu. Sawa, hakuna shida, endelea na kazi. Mungu hataacha kukupa kazi. Mungu hatakunyima kazi. Mungu atakufungulia mlango wa kupata kazi huta. Kwani kazi ni moja tu. Bwana atafungua mlango, usilazimishe. Utapata nini kama utapata hiyo alafu ukakosa ulinzi wa Bwana, ukakosa kibali cha Bwana na amani ya Mungu haipo? Hakuna mafanikio nje na Mungu. Bwana asifiwe. Leo kuna watu sasa, kwa sababu anaangalia tu yanayoonekana, anaacha kumwangalia Mungu. Kumbe hizo baraka ni Mungu. Bila Mungu hakuna. Ruhusu Mungu aendelee kubaki baraka yako. Haleluya. Njia nyingine ni imani. Imani, uwe na imani. Njia ya kubarikiwa, njia ya kupokea ahadi nyingi za Bwana. Galatia 3:14. Njia ya kupokea ahadi za Bwana ni kule kuwa na imani. Njia nyingine ni kumtegemea Mungu. Amebarikiwa mtu anamtegemea Bwana. Amebarikiwa mtu anayemtegemea Bwana. Kwa hiyo kumtegemea Mungu kutaleta baraka. Baraka ya ulinzi utaipata. Baraka ya kibali cha Mungu na amani ya Mungu itakukuja kwa sababu unamtegemea. Ndio maana 26 mstari wa 3 Isaya, utamlinda yeye anayekutegemea. Ulinzi ni baraka. Utamlinda yeye anayekutegemea. Kwa lazima umtegemee Bwana. Njia nyingine ni kuwabariki waliobarikiwa. Kuwabariki waliobarikiwa ni njia ya kujipatia baraka. Ukijaribu kuwalaani waliobarikiwa, Unavuta laana kuja kwako. Ukiwabariki waliobarikiwa, unabarikiwa. Ndio maana Biblia inasema ule mstari wa 3 na wa 4 Mwanzo 12, atabarikiwa naye kubariki, atalaniwa naye kulaani. Balaamu akajaribu kuwalaani Israeli, aliambiwa akawalaani, lakini yeye aliwabariki. Badala ya kutamka laana akabariki tu. Kwa hiyo akawa amepata baraka. Angewalaani angepata laana, kwa sababu kuwalaani waliobarikiwa maana yake aliyebarikiwa kuna uwepo wa Mungu juu yake. Kulaani uwepo wa Mungu, nguvu ya Mungu, mkono wa Mungu, kutukana mkono wa Mungu, Mungu atakuadhibu mwenyewe. Ndio maana atapigana na wanaopigana na wewe, kwa sababu wewe uwepo wa Mungu ndio unakutegemeza, unaokutetea. Lakini pia bidii, ukiwa na bidii ya kumtafuta Bwana, ukiwa na bidii katika kazi, utabarikiwa. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Jambo la mwisho ambalo pia lilikuwa liwe la kwanza ni maisha matakatifu. Maisha matakatifu yanafanya baraka zikae, yanavuta baraka na baraka zinakaa. Zaburi ya 24 mstari wa 3 hadi wa 5. Nani atakayesimama katika mlima wa Bwana? Ni yule mwenye mikono safi, yule aliyetakaswa, yule mtakatifu. Huyo ndiye atapokea baraka kutoka kwa Bwana. Mwenye mikono safi, mwenye moyo safi, mtu mtakatifu atapokea baraka kwa Bwana. Zaburi 24 mstari wa 3 hadi wa 5. Sasa basi andika mambo haya ya mwisho. Kazi ya baraka iliyo juu ya mtu. Kazi ya baraka ambazo ziko juu ya mtu. Kazi ya kwanza ni kugeuza mabaya au kugeuza laana kuwa baraka. Kazi ya kwanza. Ukibarikiwa, kazi ya baraka itakuwa ni kutafuna mabaya yote, kuyaondoa mabaya, kuyafuta, kuyaondosha mabaya. Kukiwa na baraka juu yako, ndipo yale mabaya yatafutwa, yatamezwa. Hata mtu akikutamkia mabaya, hata mtu akikunenea mabaya, yanajifia. Ni kazi ya baraka. Nehemia sura ya 13 mstari wa 2 na ile Mwanzo 50 mstari wa 20. Baraka inaweza ikabadili mabaya kuwa mema. Mtu anakurushia mabaya alafu ghafla yanakuwa ni mema kwako. Anategemea aone mabaya yametimia, anaendelea kuona tu unastawi, unaendelea na survive. Laana isiyokuwa na sababu haimzuri mwenye haki. Kwa hiyo kazi kubwa ya baraka italeta mafanikio kwa sababu baraka inalinda, inakufadhili, inakupa utulivu, inakuhakikishia usalama hata kipindi cha magumu. Nehemia sura ya 13 mstari wa 2. 13 mstari wa 2, Biblia inasema, kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajili Balaamu juu yao ili awalani. Lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Mwanzo 50 mstari wa 20. Biblia inazungumza kwa habari ya Yusufu, anawaambia ndugu zake baada ya baraka za Bwana kuwepo. 50:20 anasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Mtu aliyebarikiwa kama Yusufu, ukimkusudia mabaya, ghafla unaona tu mema yanaendelea kuwa juu yake. Ni kazi ya baraka iliyo juu yake. Tunaona Danieli anabarikiwa. Kazi ya pili ya baraka ni kurudisha mabaya Yalikotoka, kurudisha mabaya yalikotoka. Hii ni siri kubwa sana ya kubarikiwa au ya baraka za Mungu. Ukiwa na baraka za Mungu juu yako, sio ajabu mabaya yanayoelekezwa kwako kushangaa, sio ajabu kuona yamerudi yalikotoka. Bwana asifiwe sana. Baraka ya Bwana nimekwambia, na ulinzi wa Mungu uko ndani yako. Wale wanaolinda watahakikisha wanalitimua jeshi lirudi lilikotoka. Siku moja mwanangu alisafiri akaenda mahali. Alipofika kule akalala, wakampa kitanda akalala pale. Kumbe kile kitanda kina ngozi, si ya fisi, si ngozi ya nini. Si inakuwa imefunikwa kule, imewekwa kule kwenye chaka kule godoro au chini ya godoro inawekwa ngozi, alafu sasa ile ngozi ina maana gani? Usiku akaota vitu vya ajabu. Wanakuja watu wanasema wakaue katoto alikokuwa nako, wakanyanyua nyundo wakapiga katoto kake. Yeye si amebarikiwa na Bwana. Walipokuwa wanapiga katoto wakajikuta Mungu alikuwa ajabu, amekatoa katoto ka huyu mlokole, ameweka kakwao. Walipoponda kichwa wakaua mtoto wao. Hey, Bwana umeua wa kwao. Yaani unajikaza na nguvu zote kuponda, anaua katoto wake. Ukiwa umebarikiwa unalindwa na Bwana, na kazi ya nguvu ya Mungu inayokuweko juu yako kukulinda, inakuepushia mabaya yote, inakuepusha na mitego ya mwindaji. Utashangaa wao wamenaswa kwenye mashimo walioyatega wao. Haleluya! Achimbaye shimo atadumbukia mwenyewe. Anayerudisha mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka kwake. Kwa sababu hiyo Danieli alikamatwa. Alipokamatwa Danieli kwa hila za watu, akatoswa kwenye tundu la simba. Ila alifanikiwa kutoka kwa sababu amebarikiwa. Alipotoka Danieli, waliingizwa waliomfanyia njama ya yeye kuwa kwenye shimo la simba. Waliingizwa watu wengi, maliwali, ndugu zao na watoto, walitoswa. Simba waliwadaka kabla hawajatua kule chini. Aliyebarikiwa ukikusudia mabaya juu yake yanarudi kwako. Kazi ya baraka iliyoko juu ya mtu, mabaya yaliyokusudiwa yanarudishwa, maana ule ulinzi unadhibiti mabaya. Baraka ya Mungu inazuia mabaya kukufika, lakini laana ikiwa juu ya mtu inaruhusu mabaya kufika, yanarudi kwako. Na ndio maana mtu aliyebarikiwa, ukianza kufanya njama, ukianza kumfanyia uhalifu, mabaya yanakuja juu yako. Na hii ni siri kwa waliobarikiwa. Wana uwezo wa kumwambia Mungu mabaya yarudi yalikotoka, yakarudi. Kwa waliobarikiwa. Hapa akisema achimbaye shimo atadumbukia, aliyeandaa makaburi, aliyetandaza nyavu anaswe mwenyewe. Inawezekana. Aliyechimba shimo adumbukie, atadumbukia. Ikiwa umebarikiwa. Ila kama umelaniwa, wakichimba shimo linakuhusu, wakitandaza nyavu zinakuhusu, upiti pale unanaswa. Kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 7 mstari wa 15 na 16 na ile mistari 26 27, mabaya huwa hayaondoki kwake mtu mtenda mabaya. Yanaweza kugeuzwa mabaya yakarudi yalikotoka ikiwa wewe umebarikiwa. 26 27, achimbaye shimo atadumbukia mwenyewe, naye avingirishaye jiwe litamrudia. Na mtu aliyebarikiwa ndiye anaweza kufanikiwa kwa kiwango hicho cha kwamba hata kama kuna mabaya yameandaliwa kwa ajili yake, mabaya yale yanarudi kwa wale walioyakusudia. Zaburi 107 mstari wa 17 ni maombi ya mtu ambaye tayari amebarikiwa. Daudi ana baraka za Bwana juu yake. Mstari wa 17, 107 17.
Zaburi 107 mstari wa 17, neno la Mungu linasema wapumbavu kwa sababu ya Wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula.
Amen.
Wameyakaribia malango
Asante, unaweza ukakomea hapo. 109 mstari wa 17. Naye alipenda kulaani, nako kukampata, hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Yule aliyebarikiwa, wanaolaani juu yake, laana inarudi kwao, wanapokea malipo yao. Ukicheza na aliyebarikiwa utaumia sana, kwa sababu mabaya yatageuka kuja kwako, halafu yeye mabaya yanageuka kuwa mema, halafu mabaya yanarudi yalikotoka. Wewe unazurika, yeye anaendelea kusurvive. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama umepanga mauti, umekusudia mateso, umekusudia madhara, hasara, mabaya, magonjwa, yanageuka yanarudi kwako. Na hii ni siri kubwa ya mtu aliyebarikiwa kwamba Mungu, rudisha mabaya yalikotoka, huwa yanarudi. Lakini kama wewe haujabarikiwa, ukisema mabaya yarudi yalikotoka, anasema turudi twende wapi? Tumefika, hatuondoki. Kwa hiyo aliyebarikiwa ana nafasi kubwa ya kushinda upinzani wa kila aina, kwa sababu baraka iliyo juu yako ni msingi wa mafanikio na ustawi wa mambo yote kwako. Kwa hiyo watu waliobarikiwa na Bwana, kama vile Danieli amebarikiwa, ukifanya njama kumzuru utajizuru mwenyewe, lakini Mungu akikubarikia unakuwa salama. Malipo ni hapa duniani. Mtu anayekufanyia mabaya Mungu anaweza kumlipa. Ikiwa mwenye haki analipwa, na anayefanya mabaya pia analipwa. 11 mstari wa 31. Mtu anapofanya mabaya atapokea matunda ya kazi yake. Hapa hapa duniani malipo. Mithali 11:31. Tazama, mwenye haki atalipwa duniani, basi mwovu na mkosaji si mara nyingi zaidi? Kazi nyingine ya baraka, anayejaribu kuiba baraka zako atalipa mara saba. Ukibarikiwa halafu mtu anakuja kupola vitu vyako, atalipa mara saba, mara saba juu yako. Kama ameiba ng'ombe mmoja atalipa saba. Ukiiba vitu vya mtu aliyebarikiwa utapata rosi mara saba. Ukimdhulumu mtu aliyebarikiwa utapata rosi yake mara saba. Ni swala la muda tu, hata kama sio leo. Ukachukua mali ya mtu mwenye haki mbele za Bwana aliyebarikiwa, ukaiba vitu vyake, ukapotosha vitu vyake, utalipa mara saba, hata kama sio leo. Ila yeye ataongezwa na Mungu mara saba, wala hausumbuki sana. Madam baraka za Mungu ziko juu yake, hata kama umemnyang'anya, umemtaifisha vitu vyake, ila baraka za Bwana ziko juu, Mungu atamzidisha maradufu. Mungu atamuongeza mara saba. Kwa muda mfupi sana utashangaa amekuja barabarani tena. Lakini wale waliomfanyia hivyo, nakwambia watalipa mara saba, watapata rosi mara saba. Rosi mara saba sio kitu kidogo. Hasara kubwa mno. Utashangaa mtu amekuwa maskini, ameporomoka, hayuko njiani. Watu wanasema fulani jamani ameporomoka hivi, hatamaniki jamani. Kuna mwanangu mmoja.